Huenda Watanzania wengi tulikuwa tumeelewa kwamba Harmonize ndio mtu ambaye amejiandalia show zake kwenye bara la Amerika, lakini pia na Ulaya, hizi ambazo yeye amezipa tour, I mean tour yake hii ameipa jina la Harmonize World Tour, lakini la hasha, ni kwamba meneja wake Mjerumani kwa mahojiano ambayo alifanya akiwa ya mwisho ni kwamba Harmonize yeye anaitwa tu, yani watu wanamlipa njoo ufanye show Harmonize. Kwa hiyo hana access yoyote yeye ya kuweza kufanya promotion, na ndio maana Harmonize amekuwa akiposti tu vitu vya muhimu kufuatia show yake. Yani unakuta anaposti, maybe anaposti ratiba tu, general ratiba, lakini hawezi kuposti ile posta moja moja ya kila show ambayo anaenda kuifanya kwa sababu sio kazi yake. Labda akitaka kufanya hivyo mpaka promoter pia amlipe pesa nyingine ya kuweza kupromote show yake, kwa sababu kazi hiyo ni ya promoter. Promoter ndo anahusika yeye kuweza kufanya promotion ya shows zake. Harmonize itabidi alipwe pesa nyingine ya kuweza kutangaza show zake, lakini tumeamua kupita katika moja ya mapromota wa mtu mzima Harmonize, na huyu ni promoter wa kwanza mwanamke ambaye amempeleka Harmonize sehemu inafahamika kama ya Idaho. Sasa in case you don't know, mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, ni kwamba kiingilio cha kuingia kwenye show yake bana, si kitoto. Yaani mambo ni makubwa, mambo ni makubwa bana, si kiingilio cha kitoto, kutokana kwamba akileta hapa kibongo bongo ina maana show ambao wataingia kwenye show ya Harmonize si watu wote. Sasa naenda kusogeza na kila kitu the way ambapo kina happen kufuatia hii tour ya msanii Harmonize kule nchini Ulaya na mafanikio ambayo ameshabahatika kuyapata. Lakini kikubwa usisahau kundropshia maoni yako kwenye comment section, kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock infotainment zote kali from January to December, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, usiku na mchana tumekuwa tukikuunlockia zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata. Bana, sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize tumejaribu kupita kwenye page ya Caribbean Queen ambaye pia ni promoter ambaye amempeleka Harmonize huko Idaho, ni kwamba show kiingilio cha Harmonize kwa tiketi za VIP ni dola 80 ambazo ukizileta kibongobongo, as I told you kwamba kwa level ya GA ni dola 30, lakini kwa level ambayo kidogo ukizidisha mara 2300 itakuja kama 66,000 fulani hivi, lakini kwa VIP ni dola 80 ambayo ukileta kibongobongo itakuja kama na laki na 80 fulani hivi ya kwenda. Lakini pia kwa watoto ni dola 20. Kwa hiyo kama una mtoto wako unataka akaione show ya Harmonize, ina maana utalipa kitita ambacho ni zaidi ya shilingi 50,000 ili mtoto akaweze kuiona show ya Harmonize. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo show za Harmonize si show za kitoto, si show za kubeza. Kwa hiyo usije ukaona watu hawajaingia kwenye show ya mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahar, ukajua labda hana ushawishi wa kutosha wa kuweza kuwaleta watu wengi katika show zake. Ni kwamba kiingilio kinakuwa si cha kitoto, lakini pia inabidi ufahamu kabisa kwamba ni kwamba kuna hela nyingi inakuwa imetumika na hawa mapromota kwenye upande wa promotion, kutokana kwamba mtu mwenyewe Harmonize si mtu special au sio mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kufanya promotion ya ngoma zake. In case you don't know, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar aliweza kurekebisha ratiba ya mwanzo na ratiba mpya this time around ni Septemba 23 ambaye atakuwa Las Vegas, lakini Oktoba mosi atakuwa New York, lakini Oktoba 9 itakuwa Los Angeles, na Oktoba 15 itakuwa Idaho, na Oktoba 22 itakuwa Minnesota, Oktoba 23 itakuwa Syracuse, New York, na tarehe nyingine mtaweza kujulishwa. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, namzungumzia yule CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, moja kati ya watu ambao wana mafanikio makubwa this time around kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Ngoma yake ya mwisho kuitoa ilikuwa ni ngoma ambayo inafahamika kama Teacher. Teacher ni moja kati ya mikito ambayo inafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Mpaka nazama mitamboni imekaa namba 9 on trending huku ikiwa imemaliza wiki tatu katika mtandao wa YouTube, lakini imepata zaidi ya viewers milioni 4,500,000 katika mtandao huo, huku imepata likes zaidi ya 63,000 na dislike 4,100, lakini ilipandisha kwenye YouTube channel mtu mzima Jeshi Tembo ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000 na imedondoshewa zaidi ya comments 9,500. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, the way ambavyo ni moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa this time around.
As you know, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal alivyoondoka nchini hakuondoka peke yake, lakini aliondoka na mtu mzima Ibrahim Nampunga, wengi tukimfahamu kama Ibra kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Moja kati ya maitimeka wa ngoma ya Jipinde. Jipinde na mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube imetazama watu zaidi ya milioni 3,200,000 katika mtandao huo, lakini likes zaidi ya 51,000 na dislike 2,300 zimeweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Ibrahim Nampunga ambayo ina zaidi ya subscribers 397,000, huku zaidi ya comments 10,000 zikiwa zimedondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Ibrahim, na mzungumzia mtu mzima Ibra. Na kwa unaweza kuona the way ambavyo mtu mzima Ibra anazidi ku take over this time around kwenye game la mziki wa Bongo Flava. Ndio mtu ambaye aliondoka naye Septemba 2 mwaka 2021 kuelekea Marekani kwa ajili ya tour yao ya kimuziki ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour. Lakini muda mchache baadaye mtu mzima Harmonize alimtumia nauli pia producer kutokea Norway ambaye amekuwa akifanya kazi na Watanzania wengi, si mwingine mtu mzima Mr. Simon Official, kuweza kutengeneza naye ngoma nyingi ambazo zitaunganishwa na kuwekwa kwenye album moja ambayo inafahamika kama albamu hiyo inafahamika kama Arizona, moja kati ya albamu ambayo itakuwa ni albamu ya tatu kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, kutokana kwamba tunategemea albamu hiyo iweze kudropishwa muda wowote kuanzia sasa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Bana, kikubwa ambacho nategemea kwamba na maoni yako utaweza kundropishia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Na kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakuwa kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya media na yale mainfotainment yote makali utakuwa ukiweza kuya access kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. E bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa huwaga siwezaji kusign out bila kuwapa shout out wanetu ambao wametuwekea comments zao kwenye comment section. E bana, shout nyingi ziende kwa mtu mmoja ambaye anafahamika kama Francisco Umbeto, lakini with Divani Mush. Shout nyingi ziende kwa Steve, anafahamika kama Steve Wawel Wawel, lakini pia shout nyingi ziende kwa Mohamed Njaba. Hawa ni watu ambao wamedropisha comments zao kwenye comment section. Lakini mtu mwingine ambaye amecomment kwenye page yetu ni pamoja na Mtoto Media, lakini Vivian Weaver, Wiz, Elisha Chalo amecomment pia. Watu ambao wamecomment ni wengi sana na mimi sina kitabu kuweza kuwapa shout zao hewani. Shout nyingi ziende kwa Bia Mungu Nene one more time. Shout nyingi ziende kwa Simon Kabola, lakini shout nyingi ziende pia kwa Class Kienge. Shout nyingi ziende pia kwa Masuku Mulumba, lakini Stevens Kafas Sinkorongo, Reuben Baraka Kainde, lakini pia shout nyingi ziende kwa Omari Giovanni Official, lakini pia shout nyingi ziende kwa 24 Media TZ, shout nyingi ziende kwa Christopher Wenda, shout nyingi ziende kwa Rashidi Sahada, shout nyingi ziende kwa Sauda Abdalla Nicki Minaj, shout nyingi ziende kwa Jari ya Mnezela, lakini Paide Nasla. Ni watu ambao wameweka comments zao kwenye comment section. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mimi na sign out. Boom shakalaka.